DJ Baraka. Joseph Ndake. Les Immortels.
Ebunga, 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 ebunga.
Tonton Voula.
Haiko tunjo aba bebe ni babyangu aba.
Junior.
Basi kuna shida. Unje ulinipa na unje uliopatia wamwizi mawazo ya kuniiba mimi.
Bongo Passi.
Oya, hapa ndo mimi naona mahali fresh kabisa ya kukabulia pesa.
Wazabangi. Ibrahim.
Wapi kwentone yangu makuta kulipo masomo kila siku tu kutokaka mulevi.
Mimi. Neta.
Baba yuko na kazi gani? Mbona kwa tulete bibio tena hana kazi, sijui kwa kazi yake, wewe wajua.
La vie. Feza.
Mloko wake kwa waziri ya kusema tangu tulikala naye hapa waziri ya kusema. Umwache tu mimi tabia yake.
Maisha. Véro. Agatha.
Niko na lazima ya kuonana na we leo, tutaonana vipi?
Tutaonana.
Marie. Gaspard.
Ngoja na mama msalo setu bo usikia kwa kuongea. Kazi ya bwiti.
Iven. Mangue.
Umemwona mamangu kaja kwa hiyo mamangu alishafariki. Tutazinguana sasa hivi nakwambia mimi.
Mapakulio. Christian.
Useme ili bwenisha arudishe bibi yangu kole kitima pakoni.
Ibambazi. Fiston. Vincent.
Mama, Baba yuko na kazi gani?
Habi mtoto.
Mbona kwa tulete bibio tena hana kazi, sijui kwa kazi yake, wewe wajua.
Mtoto wangu, wewe kazi ya bwizi ndio anaenda hapo. Uko matusha kwa maraba flei, mamule na tuta na maekre kwa nyumba kule tusha kwa na bwizi. Funga ile kinywa yako kazubu tuseme papa nenda kaka kazi ya bwizi we. Utatoka bwela hapa na utashindwa busomea.
Mama, mimi kofia tu. Kwa juu siku baba takuya hapa bamupika baba babangu angufa tu kubya vita julikana. Na akufa tu kifo mubaya juu ya ile kazi yake.
Hata julikana mtoto wangu, acha kutangulisha mtoto wangu biavyo, muombe Mungu. Njo kazi yetu ile mtoto wangu, tutakatala njo maisha ne tuko mwayo ile tu ya bwizi mtoto wangu.
Amujambo familia yangu.
Jambo.
Jambo sana.
Na masikia muko munazozazoza sana. Na basikia muko munazozazoza humu, muko munaongea nini?
Hapana sheri, nikaongea tu na bebe wangu. Tuna hiyo hivi mtoto ule anapendeka maadibisho sana kwa mzazi.
Sawa kabisa, naomba mufunze huyu mwanao. Bo hapa mimi nilikuwa nakuraga, mimi nataenda mkazi yenye unajua. Si unajua ndio maisha yetu ishabakia nayo ile kazi ikinipotee. Na hivi bweni shendo kunya tena maji. Hapa tule. Niko naongeza bitu humu ndani ya hii nyumba. Isa Kapea aeze panga mwingine nyumba sentapamba humu hii nyumba yangu. Atapanga hapa. Hapa kwangu mie huyu kibambazi. Bo sheri atukukombia byote. Mi naenda mkazi. Hii kazi ya bwizi njo unavalia mwayo, unakula mwayo. Tunajenga leo hii nyumba mwika.
Hakuna cha kazi ya bwizi, acha ile kazi yako ya bwizi, sipende tena ile kazi. Utabakia wewe peke munyumba yako hapa. Nile bwizi yako shipende. Njoo nikwambia mtoto wangu, je ile kazi yako ya bwizi tutaende tu ajihangaike na wabakie. Je, unapenda sana ile kazi yako ya bwizi bwizi. Siku banjo kuya hapa nakukana nasema shikujue na ile bwizi yako shikuyue.
Nikikosa leo kwenda kwa ile kazi tutalala njala.
Atukukwa kulaka wenjo boko emeaka vyote hapa wenjo emeaka.
Nitaenda tafuta tusombe na tumioko kubajirani na tuakula.
Ndio tutaishi mu maisha bajirani.
Tutaishi. Katu hatukuiba, katu hatukuiba tutaishi.
Siwezi ishi mu maisha bajirani. Ndio mimi nakwambia, mimi naenda mkazi, mubakie hapa.
Uone ule kazi yako na leo shitakula chakula yako ya bwizi leo hapa, shitekula
Bakia bebe. Mimi naenda mkazi.
Papa, mimi nakutegemea kazi yako ya bwizi haina mzuri, sasa utakufa.
leo.
Nani tena mata nisomesha?
Oh. Sitakufa bebe wangu. Mie nishingia mkitu ya nguvu.
Kitu ya nguvu.
Wasikia?
Bwizi tu, bwizi tu.
Mie naenda mkazi. Mubakie mzuri. Tutaleta chakula mutakula.
Mwiko lazima ile chakula. Bwizi tu. Mtoto wangu, si unasikia bibi tabia tu kuongea hapa? Ya babako bwizi.
Nasikia.
Nisikia sasa siku mwangu huko nenda cheza na bezako si babangu kwa mwizi, babangu kwa mwizi. Mie nitakufa na babako atakufa na utabakiwa unahangaika bi kwenda kumwangia masombe kwa jirani.
Sitasema kitu mama yangu. Benzangu tu nizaka. Wapi kwa matosha yake hivi tote nasema babangu tiko patron. Njoo matopata hivi tote shitasema kumiwa nyumba zazi yangu. Mimi sasa nani mata nisomesha niko soma. Mimi nilikuwa tegemea masomo.
Sawa mtoto wangu.
Basista, mnaona gisi maisha iko nguvu hii masiku.
Ndio tu maisha na kaza mloko yangu, mimi si hata hivi.
Tuko aona kakaangu.
Depuis makuta yenye Isa Kape alitupatia bulisha isha na vibo ili bapatia matelefone hakuna hata kuwaza.
Na wewe telefone ndio yenye kwa kupesha maisha, sio utafute yako maisha.
Haya. Tuko batu ya kufa.
Shituuzishe matelefone yote hii gisi tuishi.
Tujishe za tutafanya.
Kama unaanza tafuta bota iba. Undo tafutinja pana mwinyumba. Inyumba papa ndo alituachia kusema seje wewe unabaki hapo wanze kanga bata.
Make vile we baba aliacha ndio siwezi beba bya umu.
Au hauna hata ile kalite ya kubeba hata kitu moya humu.
Hautabeba, hauna ruhusa, hata siku hautabeba huko.
Ile matelefone ndio mimi nitanja kwa kubwizi. Basista tuachane na bile. Mimi niwapenda nende kuzarula mtaani. Ndio kazi yetu akwa nayo hapa, hatuna tena kitu. Tutakweka tu hiki kinyumba kie baba alituachiaka na hamuna kitu. Inaomba nizarule mitaani mwaya gisi makazi ya kwetu iko.
Dad, unaona kazi ya kaka yetu?
Be.
Unaona iko
Mimi sipenda tele kazi, huyu mtoto nishajaribisha mbaya.
Aisha tuderanger na bwizi kila fasi bika mlamika na bwizi. Ya upende kusikia.
Mia sana ndio chunga tu akipima kuiba tumwe tote na mifukuza hapa. Naenda tafuta batu beba tekala pa jumu naisumbua.
Sasa shia wote.
Hata na wewe utengea mulele mkulu sote ona crazy na baniwa hapa.
Mimi niko naiba. Yeye peke niko naiba mwaka tukalala tuibe matelefoni antujisha.
Njo mongeze nyi mwongea nyi bawili vile. Nyi hasa tukikala kwa shibote hapa, mutapata kwa kukula. Twato 5 mwanipatia mi jipe, nyi mwanda vala mapatalo. Juu shibote tushanda vala mapatalo na matriko. Njo mwatoni patia tu mi jipe, nyi mwende mutafute. Make kutafuta maisha njo mbaya tena. Wala depuis nienda kubuzi usiasikie vibana vibana. Njo bile be munaongea. Mwendelee tu na kuongea, mimi siko kubili. Sana lenda leta makuta hapa, ni njo mwakwa wa kwanza kuitetemeke.
Wayako ba mai besha tutawala muhimu gini.
Ba mai mai njo nini mimi niokana mimi mani sababu tu kupaka mafuta. Unaogopa kwa nini?
Kama sio lisabwa kupakala mafuta
Sasa kupakala
Muniuzi basi mimi muniuzi mimi mafuta nipakale.
utatoka humu.
Muniuzi haya. Mimi siko mubule ile matelefoni yenu mujichunga no nitaenda nayo. Mimi naenda.
Ona mago.
Wende hangaika kwa kwenda hangaika usikia taa ushajitia mkasengle sa mona manguo.
Jua inakuwa makali. Leo hii niko na cha moto mwaveni. Kebe tafuta niko ibataku. Mimi naenda nayo.
Bo, bibi yangu.
Abi.
Mimi naenda kwa kukazi paske nishafika nyuma sana. Benzangu bote besha tangulia kule.
Kazi gani mkwendako?
Ulizo gani ile uko niuliza?
Nifo nikuulize.
Shughuli na jibu.
Kazi gani ndio niko ndani wajua kila siku kazi yangu mimi ni mwizi maalum.
Kukwenda kwa kubwizi shatu na hata chakula. Tutakula nini hasa?
Ah, malu enge ganile. Kule njo kuko chakula, kuko mavazi huko avala. Kama leo unaweza kuwa munyumba ni kule kule njo nilitoshele makuta. Mimi sina kazi ingine hivi.
So, kwa utatokea chakula ndio kesho tutakulia.
Basi tuende hivi tutagawa. Quelques secondes hivi twaisha mfere twarudia.
Kubwizi wapenda tu kulokota. Sikubwizi kubaka kubana.
Ni mwatatubana.
Maana nyo mshapaka kumtendo ibia.
Kaka, kule maisha uko nayo kuyabwizi.
Pesa mdogo.
Uiache.
Kweli wapashi uniambia kabisa ile mashauri ya vile.
So tafika mkukufa.
Sitakufa mlo kwangu. Ile ndio maisha yenyewe inatuweka hapa muhimu jini. Wewe wamuona huyo akwena baba, akwena mama. Mwile kwenda pita pita.
Njoo kwenda ankula anshiba. Na gisi na mie niko shina baba shina mama, niko tu na bibi yangu na shemeki yangu na we mloko yangu. Nyie bote hapa hamutaishi vile kama sikutafuta. Njo mie niko kwa saundeke nakula mukupitapita.
Na ukatafutia mwingie kazi yetu hautapata paka tu tafute mubizi.
Mie shina uwezo ya kuweza ingine kazi. Mikono yangu haijue kulima, haijue kuchimba oro, haijue kukata ngazi, haijue kuloba, inajua bwizi na hii mikulu yangu tevese.
Inayo njo bwizi. Mufile kwa bokwendo iba. Ukapata makuta. Sawa pata ile makuta sikia sana kwa bwanangu.
Tevese.
Eh?
Ile kazi meshipenda. Na mfebo akangamia ile kazi yako. Wende tu mwae, mimi sitakuombea kwa Mungu.
Ha.
Nakwambia tu kwa shetani. Jimo kazi yako iko tia shetani. Ushasikia bwizi kwa Mungu.
Mungu ayo bwizi na ayo bwizi. Mungu Yesu saa nkufu musalaba she musameaka mwizi. Munyang'anya akakufililie. Makele kazi tu kwa faa Yesu paka aijue.
Uendelee tu sasa ile kazi yako.
Shemeki yangu.
Eh?
Niangalia kime kumwacho limubeba kole dada yangu limubeba juu ya tabia ya bwizi hoja kuja kumweka mzuri.
Kama mimi ni mubeba udada yako, sikumubebe hivi juu nitakuwa muibia. Me kama mimi nafika kuiba, uwe maisha inakaza.
Leo unapata nyumba linyanya juu ya kuiba. Benzako biko patia njo muoro.
Sasa
Ile tabia yako ya bwizi ukakuya hapa hivi, munifungie. Bana ni bana kule mie nitafungulaka mlango.
hivi buku asema napata nyumba alinjanja, au furahi kutia machafu chini mwayo.
Sifurahi. Juu mie shione hata sawa.
Benzako kule mvula tu bakimbia.
Heri na mimi nikimbie. Tabia ya bwizi ndio nikiweka hapa.
Kama iko tia halali shino unakimbia.
Okay, mloko wangu mimi nasikia na depo tu nilianza kazi na ndio nilianza jichunga. Maana niko na mikulu hapa soka api kumbi. Sasa mbakie bien, mimi naenda kwa mkazi.
Sawa shemeji.
Sawa tena mzuri.
Sawa.
Waza.
Hola.
We vipi, mbona umegawa hivi mwanangu?
Mwanangu wewe unajua habari za mjini hapa ni mambo mengi sana.
Wewe unasahau sani hii.
Kali.
Unakia na system, unakia nyuma. System na ulikuwa wapi?
Ya blaza, mimi umeongelea jabo jabo makuta. Na kwa kuanza vyote inafaa upige mbele kwa kupata shetani.
Bro, hii jabo ni kidogo. Hii kabisa mimi naisha siku hizi shase nzima. Aya, Ibra atakokota nini mwi?
Pesa zako.
Oya mabro, nyie munawaza bangi na wenzetu hayafika.
Bro, sisi tunawaza bangi hapa juu mwenzetu hayakuja. Sisi hatufikiri mwenzetu kama lini alienda wapi, sisi hatujue ile. Sisi tunapika bangi hapa juu mavitwa zetu zikuwe atimamu, unajua vile. Sike kutuambia mwenzetu hajakuja, sisi nini hatumjui bwana. Hapa Kilingeni akifika ndio tunamjua sasa. Ukakuwa kando ya hapa Kilingeni hatukujue bwana.
Waza bangi, wewe unaisha jabo yote. Hebu leta huku mwanangu nipige kidogo.
Baba, jabu hata ingia mkichwa kwa nini mimi nikutembeze? Buyanke gania 2025 kimo nakuya nao babro. Hebu ni bayuma keba.
Ebo. Nani atapiga jabo mwanangu?
Bro, wewe unaona hii ni mkali ya mama yako nini wewe?
Iye apige hata wewe umemwona mamangu kaja kuiyo, mamangu alishafariki.
Unaona puliza puliza bado unafanya wewe ni wapi hapa wewe?
Tutazinguana sasa hivi nakwambia mimi usicheze.
Mpuzi nini?
Sikieni. Mnikalia gombania jabo mnaya faranga ngapi litoka?
Oe jabo unatupa wao upige hata kaya. Umemwona anapiga jabo, ajua hata bei ya jabo huyu.
Ya blaza, umeona jinsi amepiga likaya huyo.
Umeshauza.
Bro.
Bro.
Nana wafoka kiringeni kwangu.
Bro. Huyo. Kaka mkubwa.
Sister, kalme.
Kaka mkubwa umekuja.
Oh, fika bro.
Tambala kwa sisi wote.
Nimefika kweli.
Tambala kwa sisi wote kaka, leta jabo tu
Hamna ritare bwana. Yaani mi noma, mi nafanya kazi mingi bwana.
Kwa wapi?
Oya, mablaza. Tushiponde muda hapa kuikalia mabishano bwana. Hebu muniambie tunaenda fashi gani saa hii? Boya twende basi.
Kaka mkubwa, siku hizi juzi si niliingia kanisani mwanangu. Nilipoingia kanisani ya ndugu yake na huyu blaza, nimekuta wametoa vitu. Muelezeye kaka, umwambie tusikie.
Bro, unajua wewe sinyona unajifanya kwa mkuu sasa.
Ndio.
Lakini ule mkuu wangu huyo, ule pasta si pasta huyo.
Pasta
ana vitu hivi. We kibao.
Oya bro, usinitanie bwana.
Nini kutania hapa kingine tunataniana wewe.
Kaka mkubwa, panga plani B hapa tuondoke sasa.
Oya bro, sister huyo atakuwa mgonjwa bwana.
Ataweza pepo huyu sister.
Atakuwa mgonjwa.
Haya.
Oya sister.
Najua gisi unakuwa kasista.
Utalegea bwana.
Turekebishe muda.
Wewe unafikiri huko
Turekebishe muda.
Tuondoke. Sister huyo atakuwa mgonjwa bwana.
Haya.
Odi. Karibu.
Mchungaji, wenzetu huyu hatujui nini inatokea. Tumekuwa naye tangu jana, kutoka kwenye tulikuwa kufika tu munjia, tunaona mtu anaanguka, hatujui nini. Ndio tunakuja kwako tusaidie.
Anaitwa kwa jina la nani?
Huyo anaitwa Esteri mchungaji.
Apige magoti basi.
Sister, piga magoti.
Magoti sister, upone kwa nguvu za Mungu. Piga magoti bro.
Ubane vizuri.
Vizuri sana.
Mungu Baba, angalia kijana kama na huyu amesumbuliwa na magonjwa. Baba umusaidie. Umusaidie kijana kama na huyu, yote matatizo mbaya yenye imemzunguka, tunaenda kuikemea ishindwe. Muwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pepo yenye kujiinua, yenye kusumbua mtoto kama na huyu, umusaidie, umuponyeshe, mshindi wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kipingamizi mbaya shetani ishindwe, uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Muwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu Baba, saidia kijana apate uponyaji, aone mkono wako umemtembelea, yote yenye kujiinua, yote ya kumsukuma kwa magonjwa mbaya, muwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshindi wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda kuacha kijana huyu, musaidie apate uponyaji, apate salama, mshindi wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Jesus.